Muungano wa makanisa ya Kimethodisti nchini umeunga mkono hatua ya serikali kudhibiti baadhi ya makanisa yanayoendeleza itikadi potofu za kidini. Askofu mkuu wa makanisa hayo Afrika Mashariki, Daniel Wandabula, amesema kuna haja ya viongozi wa makanisa kudhibitiwa ili kuhakikisha taaluma hiyo haitumiwi vibaya. Wandabula alizungumza katika kaunti ya Mombasa wakati wa mkutano uliojumuisha wawakilishi kutoka mataifa mbalimbali ya Afrika Mashariki.
It will give an opportunity to have checks and balances, and it will enable the people and the government to safeguard against false doctrines like what happened where we lost very many people who died by fasting and not eating for many days. So it's a good thing. After answering the call, you go for theological training, and after getting theological training, still you go through the system of the church where we have the Board of Ordained Ministry, which interviews you to find out whether really God is calling you, whether you are ready, or whether you are calling yourselves. So that's a good thing. It's good to have those structures and the checks and balances in place.